You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think what you speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you said thank you once?
Rais wa Marekani Donald Trump amezitaka Ukraine na Urusi kuanza mazungumzo ya amani mara moja, akionya kuwa kuendelea kwa vita hivyo kunaweza kusababisha vita vikuu vya tatu vya dunia.
Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na sasa tunafanya uchambuzi juu ya kile kinachotaka kufanywa na rais wa Marekani na kukubaliana na mataifa ya NATO katika kuisaidia Ukraine. Wachambuzi wa mambo wa Urusi wanasema Donald Trump aliyepinga na kumkataza rais wa Ukraine kwamba atatengeneza vita vya tatu vya dunia na kwamba je, haogopi? Sasa yeye anataka kuingiza dunia katika vita vya tatu vya ulimwengu. Wachambuzi kutoka nchini Urusi wanasema kwamba Donald Trump sasa ameamua kula matapishi yake. Sasa ameamua kuipa Ukraine silaha za kutosha, huku akisema anaipa makombora mazito na silaha za kisasa kwa ajili ya kuikabili Urusi ambayo rais wake Vladimir Putin alidai kwamba hana msimamo wakati huu na haeleweki, na hivyo waliwahi kukubaliana aachane na mpango wake wa vita, lakini ni Putin ambaye aliendeleza mashambulizi dhidi ya Ukraine baada ya kushambuliwa kwa daraja la Crimea na baadhi ya maeneo mengine nchini Urusi, mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine. Sasa rais huyo wa Marekani ameamua kabisa kuungana na baadhi ya mataifa ya magharibi kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika mapambano. Wachambuzi wanasema kwamba ikiwa mataifa haya ya NATO ambayo mwanzoni yalitaka kuingia vitani dhidi ya Urusi, lakini kutokana na baadhi ya kauli za rais wa Marekani Donald Trump kwamba aliwazuia wasifanye mpango huo, sasa mataifa hayo yamepata nguvu zaidi. Wakati huu Ujerumani inasema ipo tayari kuwaua Warusi ikiwa Urusi itaamua kufanya mashambulizi dhidi ya mataifa ya Magharibi. Urusi nayo inasema kwamba ipo tayari kuhakikisha kwamba nchi yoyote itakayoingiza silaha na kurushwa ndani mwa Urusi lazima italipiza kisasi. Hiki ndicho ambacho kitakuja kusababisha vita vya tatu vya dunia. Wakati huu ikumbukwe kwamba Warusi tayari wameshaungana na Korea ya Kaskazini, tayari wamepata idadi ya wanajeshi 30,000 na baadhi ya silaha ambazo watazitumia katika uwanja wa vita. Sasa ikiwa mataifa ya NATO yataamua kuungana na kuwa jumla mataifa 32, ikiwa Ukraine ikiwa 33 katika kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi ambayo wakati huu inaungana na mataifa kama vile Korea ya Kaskazini, China pamoja na mataifa mengi katika BRICS. Licha ya kwamba baadhi ya mataifa hayana misimamo katika uwanja wa vita, lakini ina uhakika Urusi itapambana na kuungana na mataifa mengine na kutengeneza mpango mwingine wa vita ya tatu ya ulimwengu. Hichi ndicho ambacho anakizungumza Bwana Dmitry Trenin, moja kati ya wachambuzi wa mambo nchini Urusi, akieleza mpango wa vita vya tatu vinavyokuja kati ya upande wa Urusi na ule wa mataifa ya Magharibi.
Simpson wametabiri kuwa na vita ya tatu ya dunia, dunia ikianguka na kupasuka vipande vipande, na tayari uchumi ukiwa katika hali ya anguko.
The Simpsons predicted the world falling apart. The global economy is already on shaky ground. Experts are sounding the alarm about possible financial disasters ahead.
Ndipo ambapo Simpson wameendelea kutabiri mambo ya ajabu kutokea katika ulimwengu ambao ni sehemu ya ujasusi wa CIA, na wanatumia movie ili kuonyea mataifa na kuangaza dunia kwamba kuna mambo yanayopangwa na vyama vya siri ili kutokea duniani.
The Simpsons seem to have seen this coming all the way back in 2000. An episode titled, Bart to the Future, they hinted at an economic collapse during a Trump presidency. While Trump isn't currently in office, the idea of another financial downturn isn't far-fetched.
Na Simpson wamekuwa kitabiri ikiwemo ujio wa Rais Trump 2024.
Remember when the United States printed billions of dollars in 2020? Add that to rising inflation and global debt, and you've got a recipe for disaster.
Lakini pia kumbuka, serikali ya Marekani iliprinti dola noti nyingi za dola ili kuhakikisha kwamba uchumi wake unabaki juu.
The Simpsons have been warning us all along.
Lakini bado haitoshi.
It's hard not to wonder when the timing lined up so incredibly well.
Simpson wameendelea kutabiri mambo magumu yakitokea ikiwemo uwepo wa AI, teknolojia ya robot na transhumanism ambayo imekuwa ikiendelea na kuendelezwa na mataifa kama matumizi ya akili mnemba. Lakini pia ujio wa COVID-19 kama janga la magonjwa lilitabiriwa na hawa Simpson kabla haijatokea miaka mingi katika ile movie yao iliyoitwa Osaka Flu. Lakini bado wanatabiri magonjwa mengi ambayo yanaweza kujitokeza na ambayo ni mipango ya vyama vya siri kwa ushirikiano na Vatican kupitia mawakala wake wa CIA na pamoja na Illuminati.
katika kutekeleza ajenda za New World Order. Lakini tuna mambo ambayo yametabiriwa pia kutokea ikiwemo magonjwa ya kuripuka, lakini 2025 kutokea kwa vita kubwa kati ya Marekani na China, Urusi pamoja na mataifa mengine, BRICS pamoja na NATO. Na hata sasa ulimwengu uko katika hatari ya vita hivyo ambavyo mwisho wa yote vinapelekea kutimia kwa unabii ambao umetabiriwa katika Biblia katika kitabu cha Ufunuo 16 kuanzia fungu la 14 mpaka mwisho, ambapo vita ya Armageddon itakusanya mataifa yote kwa ajili ya kupigana na kuleta machafuko kwa dunia. Hatimaye italetwa ibada ya lazima kwa wote ambao watakuwa upande wa shetani, ambayo itasukumwa kupitia mpango wa kuleta amani bandia chini ya mamlaka ya Kanisa Katoliki.
Katika nyimbo za Kristo kuna wimbo unaitwa Mrisi Ufalme. Nyimbo za Kristo kuna wimbo unaitwa Mrisi Ufalme. Mrisi Ufalme. Hebu tutafakari wimbo huu unaoitwa Mrisi Ufalme, kisha tuende kuangalia upande wa pili wa shilingi. Wimbo namba 76, 76. Wimbo 76. Wimbo huu unasema maneno yafuatayo: Mrisi ufalme kwani walala. Mrisi ufalme kwani walala, karibu wokovu wasinzia. Amka simama uvae silaha, haraka sana saa zapita. Mrisi ufalme, kwa nini unalala? Watu wa Mungu, hoja kubwa ni kwamba kwa nini tunalala? Yaani kuna sababu gani inayotufanya tulale duniani? Yaani kuna sababu gani inatufanya tulale kama kanisa? Give me the reason. Yaani tutaangalia sababu ya kulala. Tunalala kwa sababu tumechoka, maana kinachomfanya mtu alale ni uchovu. Okay? Namba mbili, kinachofanya ulale ni nini? Ni pale unapoona huna ugonjwa, huna tatizo, huna maumivu na huna shida, ndipo unalala. Pumzika roho yangu. Ukiwa unaumwa unalala, ukiwa una msiba unalala, ukiwa una majukumu utalala. Ni pale unapohisi huna majukumu, hudaiwi, huna chochote na umechoka, unalala. Sasa mrithi wa ufalme wa Mungu, kwa nini unalala? Ni sababu gani inatufanya? Ni kwa sababu namba moja, hatujui wajibu wetu ambao Mungu ametupatia, ndio maana tunalala. We don't know our duty. Hatujui ya kwamba kuna haja ya kuomba katika siku za mwisho, kwa sababu Yesu Kristo anafanya upatanisho wa mwili. Watu ambao hawajui ndio wanalala, maana hiyo ndio sababu ya kulala. Hawajielewi, wanasema tulale tu, maana kesho itakuwa kama jana. Wanalala, hawaoni haja ya kuomba kwa sababu wanaona mambo yako sawa. Sasa anasema hivi, karibu wokovu ndio unasinzia. Yaani wokovu umekaribia ndio unasinzia. Ulipokuwa mbali ulikuwa unaomba sana, sasa wokovu umekaribia ndio unalala. Yaani bibi harusi unapokaribia kufunga ndoa inatakiwa uombe sana, maana shetani anaweza akafanyaje? Akachange akili ya mume. Sasa wewe harusi ndio inakaribia ndio unapunguza maombi. Baadaye nasikia mwanamume eti anasema afikirie upya. Ni wewe mwenyewe ulilegeza maombi dakika za mwishoni, ndio maana anarudi kufikiria upya. Unaona, shetani aliingia katikati. Umefanya uzembe dakika za mwisho. Anasema hivi, amka, simama, uvae silaha. Kuna watu hapa duniani sasa hivi wakisikia haya mahubiri wanaamka, ila wanapoamka wanabaki kitandani, rafiki yangu, kama nani, kama mtu fulani hivi. Kwa hiyo wanaamka, ila wanakuwa wapi? Kitandani. Unaona? Sasa kuamka hakukusaidii kama hutainuka. Unaona? Maana utakuwa ni sawa tu na yule ambaye anaendelea kulala, rafiki yangu. Kwa hiyo amka na simama. Uondoke wapi? Kitandani. Kitanda chenyewe ni cha Babeli. Danieli yenyewe imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali 8. Mithali 8 inasema kwamba Yule mwanamke kahaba alimtandikia yule kijana mjinga, akamtandikia nini? Kitanda kwa matandiko ya nini? Ya Misri na mapefyumu na nini. Sasa kijana amesikia ujumbe wa malaika watatu, anaamka. Anapoamka bado analala, bado anakaa pale kitandani pale, anakaa kama Samsoni kwa Delila, anabaki yuko pale kitandani. Sasa vipi umeamka? Nimesikia ujumbe bwana, nimeamka. Ila uko wapi? Bado niko chuoni. Yaani wewe bado uko kwenye kitanda rafiki yangu. Umeamka lakini uko kwenye kitanda cha nini? Cha Babeli. Maana mashule ni sehemu ya vitanda vya nini? Vya Babeli. Wewe unafikiri wana wa Israeli? Wana wa Israeli. Ina rekodi? Okay. Wana wa Israeli walipoambiwa tokeni Misri, kwani unafikiri waliamka tu pale kitanda? Haya, tumeshaamka Musa, tumeshaamka. Wakabaki tu hivi. Waliamka, wakasimama, wakabeba vyao, safari. Waliacha shule, hawakuacha? Waliacha. Waliacha kazi, hawakuacha? Waliacha. What are you doing leo 2026? Maana leo ni 2027, mwezi wa saba mwishoni, mwaka umeisha. Bado miaka mingi, bado miezi mingapi? Minne. Na miezi ya sasa ni kama wiki mbili. Hata watu wa dunia, watu wa NASA wamesema kwamba dunia sasa inazunguka kwa haraka, inabidi wanaohesabu saa wasubtract, yani watoe sekunde kadhaa, si sekunde tu, zinaenda kasi. Wiki ni kama siku mbili. Sabato pa, imefika sabato pa, sabato no. Yaani mtu alikuwa na mpango wa kuoa mwaka huu, unashangaa ushaisha. Yaani ushaisha, anasema vipi bwana? Sasa yaani unajua yaani siku zinakimbia. Siku zinakimbia, yaani unapanga mpango unashangaa pia miaka mitano imeshapita. Nasema mpango uko pale pale. Kuna mtu alisema nitakupa milioni 200 ufungue TV. Mpaka leo, tangu 2022, leo 2025 mpaka leo. Anahangaika na project. Nilimwambia acha kuhangaika na hiyo project, muda umeisha. Nilimwambia lete milioni 30 nitafanya kazi ya milioni 200. Akawa hanielewi. Mpaka leo anahangaika na mamikataba, mamikataba, mamikataba. Huenda leo ananitazama, samahani ndugu, samahani ndugu, nimekujisha siri, lakini ndio ukweli. That is the truth. Yaani mipango ya sasa inatakiwa iende chap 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 chap, na kila siku wanawaambia let us move, tusonge. Hapa anasema mrithi ufalme, mbona unakawia? Mbona haupokei zawadi? Mungu alituambia kwamba kabla ufalme wako haujakuja atatupatia zawadi. Atatupatia nini? Nini zawadi? Alisema kwa Kiingereza zawadi inaitwa gift. Alisema atatupa gift gani? Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Alisema ya kwamba atatupatia Roho Mtakatifu kwa nguvu. Sasa mrithi wa ufalme, mbona upokei zawadi? Roho wa Bwana yu karibu kumwagwa, lakini watu hawataki. Wanasema hatutaki ndoto, hatutaki maono, hatutaki. Hivi unamuelewa Mungu wewe? Hivi unamjua Mungu wewe? Mungu anafanya kazi kama watoto. Na muda mwingine ukiangalia manabii wa zamani, namna Mungu alikuwa anaongea nao, unaweza kufikiri kwa ujinga. Kwa akili za kibinadamu zilizolishwa, elimu za kupima, digrii ya kwanza, digrii ya tatu, hizo ni elimu za kupima. Kibaba cha kwanza, kibaba cha pili, kibaba cha tatu, PhD, kopo kikombe kimejaa. Unaona? Elimu za kupima, wakati elimu ya Mungu, elimu ya kweli ni bahari ya kujichotea. Wewe unapimiwa. Sasa vile vya kupima vinaharibu elimu ya kweli, ndipo watu wanakuwa hawamuelewi Mungu. Isaya anaambiwa, Isaya nenda kahubiri, kavue nguo, nenda wakakusikia. Leo Roho wa Mungu akikwambia wewe hivyo, utavua au utasema kwamba hapa mapepo wamekuja nyumbani? Wala anakwambia vua nguo, kahubiri Injili, vua nguo wewe. Unasema Roho wa Mungu ameondoka, sasa tunaambiwa vua. Alafu watu wanasema tuombe mvua ya masika, ikija wanaipiga teke wenyewe, maana hawajui Mungu anatenda kazi vipi. Joshua anaambiwa, Joshua, amka, jitenge na watu, nitakupa maelekezo. Joshua anapewa maelekezo, anaambiwa Sasa Joshua, utaenda uandae wanajeshi wako, andaa na sanduku, muanze kuzunguka siku 7. Unajua aliyekuwa anaona ni nani tu? Ni Joshua peke yake, na anayesikia ni Joshua peke yake. Wale wengine mtii au msitii, shauri yenu. Wazee na manabii ilikuwa inasema kwamba aliyesikia na kuona ni Joshua, wengine ilikuwa wao wenyewe watakapo watii wasitii, it is none of God's business. Sisi hatujaona, tunataka tuone. Mungu alikuwa afanye hivi na habembelezi, kwa sababu wokovu wenyewe tumepewa zawadi tu, ni bure. Ikabidi watii, wakalibeba lile sanduku la mbao lina dhahabu, wakaanza sasa. Unajua kama machizi hivi, wewe leo tukianza tuzunguke tu hapa Kahama mjini na vijijini, unazunguka na nini? Na sanduku hivi. Uko hivi tu, uko hivi tu, uko hivi tu. Hebu tunaenda huko, naenda huko. Bwana, tunaenda tunapita tu hivi. Alafu na wengine wachukue matarumbeta. Wale ndio wanapuliza. Mnaenda tu. Alafu mkiuliza hiyo habari gani? Sasa Bwana amesema. Na hivi kweli sisi leo kanisa tungeambiwa hivyo, Mungu afanye kazi za wazi wazi, tungeweza? Hatuamini, maana haribu amharibu aliyetuharibu ni huyu mnyama, na hawa na hawa wametuharibia mambo. Kila kitu kinaonekana kama ni igizo la kijinga. Na waandishi wa habari watatangaza, wachukueni video, nasema kikundi kimoja cha Wasabato kimeonekana katika miji ya Kahama kikizunguka na sanduku kikiongozwa na mtumishi wa Mungu alijidai kwamba ni mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Maringo. Sasa watu wa Sabato wenyewe wanaanza kusema, wanaulizwa sasa, tumepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa Waadventista wa Sabato ukanda wa Nyanza Gold Belt NGBF. Anasemaje? Mchungaji anasema hao watu kwanza wapimwe kisaikolojia. Wapimwe kisaikolojia, na huyo Maringo apimwe saikolojia yake. Unaona? Ndivyo hivyo, kwa sababu mambo ya Mungu yamefichika. Hatuna utambuzi. Tunaomba mvua ya masika, lakini hatuna utambuzi wa mvua ya masika ni nini. Tunasema tuko Roho Mtakatifu, lakini hatujui kwamba waliopewa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste waliitwa walevi. Waliitwa wamelewa. Sisi tutaweza? Maana hatuamini, hatuna imani. Sasa tutapewaje zawadi? Ndio maana huu wimbo namba 76 anasema mrithi ufalme, mbona hupokei zawadi? Maana hatutaki hiyo zawadi, hatuelewi. Mungu yuko tayari kutoa roho wake, lakini hatuelewi. Tunajidai wasomi, kumbe ni wajinga, vipofu, tuko uchi, hatuna kitu, hatumuelewi hata Mungu. Mungu anafanya kazi like a baby. Mungu anafanya kazi kama mtoto, kama watoto wachanga wanapocheza makopo hivi. No. Kama wewe watu wanazungushwa tu hivi. Wanazungushwa siku ya kwanza, wanakuja wanapaki. Wanazunguka siku ya pili, wanakuja wanapaki. Wanazunguka siku ya tatu, wanakuja wanapaki. Siku ya nne, akasema hivi tukifanya hivyo leo itatangazwa kwenye taarifa za habari na mtachekesha watu mpaka wavunjike mbavu. Na kanisa litawakana, litawaambia hao hatuwajui. Huo ni usabato mwingine huo. Hata tena watasema na mafungu, hamna vitu kama hivyo, lakini hivyo imeandikwa. Mambo makubwa makubwa na magumu. Kisha nasema ya kwamba haya uvae, Mwokozi waja haraka umlaki afikapo. Mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha. Yanapigana na kufanyaje? Ndivyo ilivyo. Mataifa linaloinuka litapigana na wenzake, wataangushana. Lakini hiyo ni kwa ajili ya kukufanyaje? Hizo ni kengele za kukufanya wewe uelewe ya kwamba upatanisho wa mwisho umemalizika.
Hizo zitakuwa ni kama njuga zile za kuhani, anamalizia kazi zake. Zile ni njuga, zile ni kelele, ni kelele zinazokuambia kwamba kuhani anamaliza nini? Kazi. Maana tunaambiwa kwamba pepo nne zile zimezuiwa wakati kuhani mkuu anafanya upatanisho. Akimaliza kufanya upatanisho, njuga zile lazima uzisikie. Kweli anaanza kumuvumuvu, anaanza kumuvumuvu. Maana yule kuhani alipokuwa anaingia kule patakatifu kule, alikuwa anafungiwa nini? Makomamanga. Yale yanakuwa yalikuwa sio ya chuma, yalikuwa ni yale yanakuwa na mbegu, yakikauka ukiyafanya hivi yanapiga kelele. Unaona? Kwa zeke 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 zeke. Sasa Yesu anapokaribia kumaliza kazi ya upatanisho, anaanza kuwa anafanyaje? Anaanza kujing'ata vidole. Maana katika maandiko ya awali, kitabu cha maandiko ya awali, Nabii Ellen G. White anasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa anamalizia kazi, akisema imekwisha, alitupa ile chetezo, alafu akang'ata hivi vidole. Atang'ata hivi vidole. Aking'ata maana yake nini? Inamuuma, wadhambi wengi wanaachwa ukiwa. Atang'ata hivi vidole kisha atainua miguu. Over. Kwa wakati unapoona vuguvugu la vita zinaanza, hizi vita za 2026 mpaka kwenda 28 ni za mwisho. Usizoee vita. Eti tunasema hamna, tulishawahi kuona vita na vita, sijui zilikuwepo ya kwanza, sijui ilikuwa ya pili, ya tatu ni over. Hakuna ya nne. Hakuna ya nne mpendwa. Hakuna vita ya nne. Nadhani tutaenda kuangalia vita hivyo kwa upande mwingine wa somo jingine. Anasema ya kwamba mataifa yanapopigana na kujiangusha, usizie hofu, hizo ni dalili. Ni kwamba ukija ukimaliza tu kwamba imekuja ile amani bandia wanaoitafuta Sunday hilo, ndio unasikia zimekaa. Zikikata hizo ujue Yesu ameshasema imekwisha kabisa. Imeisha kabisa. Na yanapata sasa mauaji kwa watu wa Mungu. Anasema ishara zote hazikawii, hazikawii kama watu wanavyodhani kukawia. Zitazameni, msizitazame anasa za dunia, kujenga, kuvaa, kunini, kuuza, kununua na kufanya nini? Kushindana. Kushindana. Fulani ana gari na mimi nanunua gari. Fulani amefungua kampuni ya mabasi na sisi tunafungua. Na nini nini nini. Ni mwendo wa kukimbizana na kushindana. Sasa anasema msizitazame anasa za dunia, kwani hayo yapita upesi. Zivunje kamba zinazokufunga, mrisi ufalme, njoo karudi. Vunja nini? Kamba. Kamba zinazokufunga. Sasa hapo ndipo somo sasa tunaenda kuangalia kamba zinazotufunga. Joshua mtegoni, agano na Wagibeoni, kamba zinazotufunga. Kata hizo kamba, kamba zinazokufunga. Vyama vya wafanyakazi na New World Order, kamba zinazokufunga, kata. Kamba zinazotufunga ni nini, watu wa Mungu? Sasa tunaambiwa ya kwamba Joshua alipokuwa anaongoza jeshi aliingia kwenye kamba za mtego, na zile kamba zilifunga. Tuangalie sasa katika Joshua sura ya 9. Kamba ili sasa ndio somo lenyewe hapa, tutakaa hapa tujadili zaidi hapa. Joshua aliingia agano la uongo. Agano la nini? Agano bandia la uongo. Na watu gani? Wagibeoni. Alafu ile agano likawapeleka kwenye nini? New World Order. Sasa siku za mwisho tukaonywa, watu wa Mungu wanapokaribia Kanaani watakutana na kitu kinaitwa vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi. Wafanyakazi mpendwa, wafanyakazi, maana hao ndio wanashikilia uchumi wa kanisa, uchumi wa ujumbe wa malaika watatu. Wafunge kwenye kamba. Mkiwafunga kwenye kamba, hamna zile pesa zote mnazipima, fulani anachukua mshahara fulani, mshahara wote unapigwa hesabu, Halafu unaelekezwa ziende wapi? Unaelekezwaje sasa? Kwa akili. Maandiko ya awali, ili uelewe na nisisahau, kitabu kinachoitwa Maandiko ya Awali, sura inayoitwa Uchoyo, au kwa Kiingereza inaitwa Covetousness. Tamaa, kinaitwa tamaa, uchoyo ama tamaa. Hiyo sura iliyoandikwa kwenye kitabu cha Early Writing au maandiko ya awali, hii sura inasema kwamba Ellen G. White alimuona shetani akifanya baraza na malaika wake waovu, wakaanza kujadili tutafanyaje ili kupambana na kikundi hiki kidogo cha hawa tunaowachukia, wanaojiita Waadventista wa Sabato, wanaohubiri ujumbe wa malaika watatu, wakifunua siri za Rumi, wakifunua siri za dunia na wakimfunua Yesu Kristo mwenye nguvu. Tuwafanyeje? Ni malaika mmoja wa shetani akatoa mapendekezo, akasema hawa watu sasa tuwapelekee wanawake kama vile tulivyofanya kwa wale wa Israeli wa zamani. Shetani akasema hilo halitafanikiwa vizuri. Baadaye shetani mwenyewe akasimama akasema hivi, sasa wafanyeni wenye mali, akasema wafanyeni wenye mali watazame nini? Watazame mambo ya dunia, halafu wawekeze kwenye mashamba, halafu wawekeze kwenye nini? Majumba. Kisha wafanyeni wahubiri wafanye kazi kwa kukosa pesa. Wahubiri wakose nini? Sikia sasa, wafanyeni wahubiri wakose nini? Alafu wafanye kazi kwa kunung'unika. Wahubiri wahubiri kwa manung'uniko. Kama wana wa Israeli walipokuwa wanakaribia Kanaani, ndipo ambapo shetani alikuwa anafanya mambo yawe magumu, halafu anawafanya walalamike, wanung'unike. Ndivyo walifanya. Sasa shetani alifanya wahubiri wenye mali wa focus kwenye mambo ya dunia, wanunue mashamba, wakipata tu mshahara shamba, wakipata mshahara nyumba, wakipata mshahara roji, wakipata pesa ya gepu fulani sheri. Baada ya hapo injili wasisapoti kabisa. Halafu unawafanyaje wenye mali ili wafocus huku kwenye dunia? Unawatengenezea umoja. Unawatengenezea nini? Umoja wa wenye mali, yaani ikiwemo umoja wa wafanyakazi, wafanyabiashara wakubwa, wanatengenezwa umoja. Umoja gani? Inaletwa biashara, inaitwa biashara ya hii, inaitwa hisa. Unawaunganisha kwenye kampuni hiyo. Kampuni inawaambia wafanya biashara, mkiweka 10,000 mwisho wa mwaka unapata 10,000. Ukiweka laki mwisho wa mwaka unapata laki. Ukiweka milioni 100 mwisho wa mwaka unapata milioni 100. Tayari unawavuta wafanya mali wote. Hata kama alikuwa hana tamaa, anaanza naye kusikia nini, kumbe ukiweka huku unapata 100 tena. Halafu wanakupa nini? Wanakupa nini? Vision, wanakupa maono kwamba ukipata 100 baada ya miaka 5 utakuwa unamiliki benki. Wanakupa vision. Hata kama ulikuwa una mania makuu, makuu, wanakupandikizia ile hali ya kunia makuu. Kwa unaanza kuweka vision, nitakuwa na apartment hii Kahama nzima ama Mwanza, sehemu robo ya Mwanza nitakuwa ninaimiliki ndani ya miaka 10. Hapo wanakuletea vitabu vya kina Bill Gates, vya kina Bill Gates vya mambo ya pesa. Nakwambia be a billionaire. Kitabu kinaitwa Be a Billionaire. Wewe billionaire. Unaona? Sasa na wewe unakisoma kile, unajazwa ule ushetani, unaanza kupiga mahesabu kwamba ndani ya miaka 30 unakuwa billionaire. For what? Kwa hiyo shetani aliyapanga haya, nabii akaonyeshwa ile baraza la shetani. Wakafanya wahubiri sasa, msiwape hela. Na mkiwapa hela wapeni wale manabii wa uongo. Manabii wa uongo hela wape? Hela ziende wapi?
Manabii wa uongo kwenye ibada gani? Ya Baali, kwa Yezebeli. Yezebeli ana ibada gani? Sun worship, ibada ya jua ambayo ni nini? Sunday. Kwenye makanisa ya Jumapili pesa zinamwagika kama nini? Kama mvua. Fungua kanisa baba, lete mchungaji wa miujiza, utaona watu wanamwagika, wanamwaga hela. Pastor Ng'ong'o kule Kenya, yeye anasema msilete hizo ndogo ndogo, kila kitu ndogo, anapiga makofi. Unaona? Anasema unaleta, weka nyingine. Tena yeye anaziomba lazima kabisa, weka nyingine hapo. Unaona? Watu wanaweka huko, wanaweka huko. Sasa wahubiri wa kweli wanung'unike, maana hawana kitu, waishiwa na viatu. Unakuta mtu mwenye timu ya maombi, kiatu kilisharika sole, anatembea kimpiga hivi. Huyo wa timu ya maombi huyo. Ndio wanaoombea effort na mikutano ya injili. Viatu vimeshasagika kabisa. Unaona? Yaani mpaka kiwi alishapiga kiwi mpaka yani kiwi ikafanyaje? Ikachoka. Yaani akipiga kiwi kana kwamba hajapiga. Huyo ndio yuko kwenye timu yani ya maombi. Lakini sasa wale wa bra na vichekesho, suti kali kama yale kama yangu rafiki yangu, na yangu inazidiwa. Unaona? Wana suti za hatari, 500,000, 800,000 kitambaa cha suti. Unaona? Kiatu ni cha gharama. Kikitembea rafiki yangu unakisikia kinalia chuma kabisa, ko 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 ko. Sasa wale wahubiri wa kweli wanapambana kwa maisha magumu, wainjilisti wa vitabu wanalieni, wanafanya kazi, wanakula dona asubuhi, dona mchana, dona usiku na nyanya chungu. Hii ilikuwa mipango mikakati ya Ibilisi. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya kazi kwa kunung'unika, anasema yani basi tu, basi tu mama, basi tu mama. Ndio hivyo sisi tunaitwa wapanda milima. Si basi tu bwana, wapanda milima. Wananung'unika, wanasema sisi wapanda milima. Wakichangamka ni siku moja ya kasherehe. Siku zinazofuata wanasema yani shida tu. Sasa siwache mama, nenda kafanye, kalime mboga mboga huko, achane hiyo kazi, waachie wale ambao washazoea kuvaa hizo viatu vilivyoisha. Wao wanafurahi tu, akina Petro, akina Simon Petro. No, wakiishiwa wanaenda kuvua samaki. Ukimaliza wanauza, wanarudi tena kwenye shamba la Bwana. Amen. Hao wanakwambia furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Ndio wimbo wao. Wimbo wao ni furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Wao raha yao ni Yesu anaporudi, sio hizi za sasa hivi. Hizi za V8, VX, V nini nini, virusi hivyo si vyao. Sasa huu mpango ndio ulitengeneza vyama vya wafanyabiashara. Ndio ulifanya nini? Vyama vya wafanyabiashara. Nasoma sasa. Nasoma sasa. Hii ni kitabu gani? Matukio ya siku za mwisho. Sio ya zamani kumbe, ni ya mwisho. Sasa inasema hivi, hiki ni kitabu kinasambazwa na Waadventista wa Sabato. Wakibishi basi wamepoteza nini wao? Yaani wamepoteza utambulisho wao. Hii ni sura ya 8, inasema miji mikubwa. Wajenzi wa kwanza wa miji ni akina nani? Ndio hawa sasa wenye New World Order. Mpango wa kujenga miji. Inasema wajenzi wa kwanza wa miji, wakati Kaini alipopokea laana ya Mungu, alikuwa amehama tayari kutoka kwenye nyumba ya baba yake. Alikuwa kwanza amechagua shughuli za kilimo, na sasa akajenga mji akauita jina sawa na lile la mwanawe mkubwa. Mwanzo 4:17. Mjenzi wa kwanza wa miji ni nani? Kaini. Haya, weka hiyo. Weka hapo. Alikuwa ameondoka na kuachana na Bwana.
Wazinduzi wa ujenzi wa miji ni watu walioachana na nini? Na Mungu. Mji wa Dar es Salaam ulianzishwa na nani? Na Waarabu. Unaona? Ndio maana ukaitwa Dar es Salaam. Kitaka maana yake kaangalie kwenye mitandao, nini maana ya Kiarabu Dar es Salaam. Anasema alikuwa ameondoka na kuachana na Bwana, akatupilia mbali ahadi ya Edeni itakayorejeshwa upya ili kujitafutia mali na raha zake mwenyewe katika dunia iliyo chini ya laana ya dhambi. Hivyo anasimama kama mwasisi wa tabaka kubwa la watu wanaomwabudu Mungu wa dunia hii. Vizazi vya Nuhu viliendelea kukaa kwa muda kidogo miongoni mwa milima ambapo safina ilitua. Kwa kadri idadi yao ilivyozidi kuongezeka, mara uasi ukasababisha mgawanyiko. Wale waliotamani kumsahau muumba wao na kutupilia mbali kizuizi na sheria ya Mungu walisumbuka daima kwa kero kutokana na mafundisho na kielelezo cha wenzao wanaomcha Mungu. Na baada ya muda fulani waliamua kujitenga kutoka kwa waabudu Mungu. Kulingana na uamuzi huo, walisafiri kwenda nchi tambarare ya Shinari, ndipo wakajenga mji mwingine unaitwa nini? Babeli. Hao ndio wajenzi wakubwa wa miji. Sasa hao wajenzi wakubwa wa miji ndipo mashetani yalipo, wakaanzisha vyama. Maana kwenye ule mji inatakiwa wote mwe busy, hamna kukaa kizembezembe. Sawa, wakaanzisha sasa vyama, umoja wa wafanyabiashara wa miji. Sikia, vyama vya wafanyakazi ni ukurasa wa 100 wa matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 100. Vyama vya wafanyakazi katika miji. Shetani anashughulika kwa bidii sana katika miji yetu yenye misongamano mikubwa ya watu. Kazi yake itaonekana wazi hivi karibuni katika machafuko, mashindano na kutoelewana baina ya wafanyakazi na waajiri. Hivi vyama ndio vitaleta nini? Vurugu. Unakuta mara chama fulani kinaandamana leo, tarehe fulani chama kingine kinaandamana, vinatengeneza vurugu na kutotuliza akili za watu wa Mungu wasipambane na upatanisho wa mwisho wa Yesu. Leo unaambiwa leo, Mr. Yes, nimetoka chote mmoja wetu, kuna maandamano dhidi ya nini? Dhidi ya utekaji. Leo siku yetu Sabato, no, unaambiwa lazima uhudhurie. Usipohudhuria, yaani una kiasi chama. Unaona? Kwa unasema sasa leo ni Sabato, afu niko kwenye chama cha Sakosi, chama cha Access, chama sijui za nini nini, Mikoba, chama sijui cha wanawake. Unaona? Sasa chama cha wanawake na Wakristo wengi wako kwenye vyama vya wanawake. Ndio maana unaona Sunday kuna siku za wanawake wanaandamana barabarani na matrafiki wanawapalilia njia, wanapiga matarumbeta. Wanawake tunaweza, Yesu yuko mbele, wanawake wanaimba, wanavaa na makanga kadhalika. Sasa anasema hivi ndio vitakuwa vinatumika, vinapewa hela, vinapewa hela, au vinaleta mafujo. Fujo zile zinavuruga akili yako na Roho Mtakatifu anakuacha na wewe umebaki tu. Anasema wanatafuta unafiki ambao umeingia ndani ya makanisa, tamaa ya mwili, kiburi cha macho, maonyesho ya ubinafsi, utumiaji mbaya wa madaraka, ukatili na shinikizo vitumiwavyo ili kuwafanya watu waungane na mashirika na vyama mbalimbali, wakijifunga wao wenyewe katika makundi makundi kwa ajili ya uangamivu kwa moto mkubwa wa siku za mwisho. Kisha anasema waovu wanaendelea kufungwa katika makundi makundi. Wanafungwa makundi makundi, huyu wa Simba, huyu wa Yanga, huyu wa Omo, huyu wa Dewji, huyu wa nani, huyu wa nani. Nafungwa matita matita, hawa Gwajima, hawa nani, si wa Yesu. Wakristo tumekuwa Wakristo wa kununuliwa, Waadventista tumekuwa Waadventista wa kununuliwa, wa fulani wa fulani. Anasema wakifungwa katika vyama vya ushirika wa wafanyabiashara, katika vyama vya wafanyakazi, katika vyama mbalimbali, hebu sisi tusijihusishe kabisa. Anasema tusijihusishe kabisa, si kwamba ujihusishe nusu nusu, no. Anasema tusijihusishe kabisa.
Kwa unaambiwa tu hata pe umo. Si vyama vya wafanyabiashara ndio hivi. Kanisa Katoliki lina vyama kanisani. Wasabato tumeletewa vyama kanisani. The devil is playing in the same ground. Yeah? Shetani anacheza kwenye viwanja vyetu humo. Si kwamba anatokea nje, humu humu. Maana kuna watu wake humu humu hawajaokoka. Hao hao wanatuletea. Wanabind vile vya umevikimbia vya Babeli. Babeli na kukutia humu ndani. Ndio tutaenda kuona Joshua alichochezewa. Anasema hivi, hebu sisi tusijihusishe kabisa na lolote katika vyama hivi. Mungu ndiye mtawala wetu, gavana wetu, naye anatuita tutoke kati ya ulimwengu na kujitenga nao. Tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Wakorintho wa pili 6:17. Kama tutakataa kufanya hivi, kama tutaendelea kujihusisha na ulimwengu na kuangalia na kuamua kila jambo kutokana na msimamo wa ulimwengu, tutafanana na nini? Na ulimwengu. Tukiendelea kushikamana na wao na tukakopi sera za ulimwengu. Vyama vilivyoanzishwa ulimwenguni na vya ndani ya kanisa vina ushirikiano, kwa sababu chama hiki kinaanzisha biashara ya madini, chama hicho kinaanzisha biashara ya nini? Ya kuweka hisa kwenye mabenki na kubeti. Kitaenda kuungana na benki za wapi? Za duniani. Maana kamari ni hiyo hiyo, na ndio zinalipa hela. Na ndio zenye hela. Kwa hiyo weka kuweka, leteni pesa na tutumbukiza huku, baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka, gawio ni hili. Don't focus on money. The love of money is the source of evil, of all evil. Yaani kuipenda pesa, sio pesa, kuipenda pesa sana ndiyo chanzo na mzizi wa maovu yote. Ukiona kanisa lina maovu, mzizi ni upendo wa pesa kuliko kupenda Mungu. Anasema hivi, kama sera za ulimwengu na zana za kiulimwengu zinatawala kazi zetu, hatuwezi kusimama katika jukwaa la juu na takatifu la kweli ya milele. It is impossible to stand on the firm platform of eternal truth kama tunapata sera za nini? Za dunia ndio ziongoze utume wetu. Tumekwisha. Anasema vyama vya wafanyakazi chanzo cha taabu kwa Waadventista. Ukurasa wa 101 matokeo ya siku za mwisho anasema vyama vya wafanyakazi vitakuwa moja ya mawakala ambao watasababisha dhiki kubwa juu ya dunia ambayo haijawahi kutokea tangu ulimwengu ulipoanza. Watu wachache wataungana ili kushikilia mapato yote ambayo hupatikana katika mkondo mmojawapo wa shughuli za biashara. Vyama vya wafanyakazi vitaundwa na wale watakaokataa kujiunga na vyama hivi watakuwa watu wenye kutiliwa mashaka na kuangaliwa kwa hadhari. Kwa sababu ya vyama hivi vya wafanyakazi na vile vya ushirika, hivi karibuni itakuwa vigumu kwa taasisi zetu kuendesha kazi zao mijini. Onyo langu ni kwamba kaeni mbali na miji, msijenge mahospitali ndani ya miji. Wakati unakuja haraka ambapo mamlaka ya vyama vya wafanyakazi itakuwa na dhuluma na uonevu mno. Nimeshafika hapa, ngoja nieleweshe sasa, ngoja tueleweshane hivi. Mpango wa hivi vyama vya wafanyakazi na ile tuliyoisoma kwenye Ufunuo 16, ile zile roho tatu zinakusanya walimwengu, na ile ya vyama vya wafanyakazi vinafanya kazi kwa formula hii moja hivi hivi. Kuna kitu kinaitwa hivi, kuna kitu kinaitwa nini? Piramidi. Kinaitwa nini?
Piramidi.
Sijui kama ndio nimepatia au sijui kama nimepatia. Kuna kitu kinaitwa mlima, kama mlima. Mlima Armageddon. Mlima Armageddon ni neno lililotumika kama fumbo la kuwakilisha New World Order. Hii ndio logo ya New World Order. Inakuwa na jicho. Alafu inakuwa na nini? Jua. Ibada ya jua. Sunday worship. Ibada ya shetani inakuwa jua.
No. Alafu hii inakuwa kama ni mlima, lakini ni mlima ambao lina pembe zote, huku huku huku. Sawa. Sasa huu ni utawala wa kwamba huku atawale mtu mmoja ambaye ni nani? Papa. Juu yake ni nani? Shetani ambaye ni Lucifer, si ndio? Anapotawala hivyo, hii huku sasa, huku chini ndo jamii sasa, jamii au walalahoi. Walalahoi. No. Haya. Hao walalahoi wanatawaliwa na walalahoi wa daraja la pili. Hao ni walalahoi, wale walalahoi kabisa. Alafu wanafuatia wa afadhali afadhali, kwa maana inatoka huko ni mapana inaenda inakuwa finyu. Ina maana hapa kama hao walalahoi kama wako bilioni ngapi? 8. Wanatawaliwa na walalahoi wa daraja la pili ambao wako milioni 1. Sawa? Alafu walalahoi wa daraja la pili wanatawaliwa na walalahoi wa daraja la tatu 100,000. Sawa? Alafu hao walalahoi wa daraja la tatu na wenyewe wanatawaliwa na walalahoi wa daraja la nne ambao wako tunga 10,000. Sawa? Alafu hao 10,000 wanatawaliwa na walalahoi wa daraja la tano, wenyewe wako 10 na ngapi? Na tatu. Alafu hao walalahoi wa daraja la tano wanatawaliwa na daraja la sita ambalo limekuwa na 660 na ngapi? Hawa daraja la sita wanatawaliwa na mlalahoi huyu ambaye anaitwa nini? Papa. Sasa kutoka kwa mlalahoi huyu wa daraja la sita anapatia sasa huyu sasa mlalahoi wa walalahoi anaitwa nani? Lucifer. Huyu sasa ndio anakuwa sasa yeye ndo umbrella. Huyu ndo anaitwa nini? Umbrella, anaitwa mwamvuli ambaye aliimbwa na nani? Na Rihanna. Rihanna aliimba alisemaje? Aliimba akasema era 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 I am the umbrella under the umbrella era era era. Watu wengine walikuwa na kipindi kile ndio wameingia form 1 wana Kiingereza cha what is this? Sasa wakaliunga na wenyewe wakasikia Rihanna anasema era era, na wenyewe wakasema era yo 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 era era. Wakaanza na wenyewe kuimba ili wajulikane wamejua Kiingereza. Wakaanza kusema I am under the umbrella of Satan. Rihanna alikuwa anasema yuko chini ya mwamvuli wa shetani. Ndio huyu sasa alikuwa hapo juu. Kwa hiyo wale walalahoi sasa wa huku mwishoni wako bilioni ngapi? 8. Wanakusanywa na vyama milioni 100, milioni 1, vyama mbalimbali, vingine cha wahandisi, vingine cha wafanyabiashara, vingine cha madini. Ndio maana unasikia kuna makampuni mbalimbali yanadhibiti. Ukiwa mwana wa nini kampuni mfano sasa hivi hapa kuna makampuni ya wafanyakazi wa ndani. Ili uende kufanya kazi Uarabuni, unatakiwa uingie kwenye shirika la wafanyakazi wa ndani wa kuosha vyombo. Sasa kama wafanyakazi wa kuosha vyombo wanapelekwa Uarabuni kwa kupitia mashirika ya wafanyakazi wa ndani, je, mkulima anakimbilia wapi? Mkulima anaenda kukusanywa kwenye mbolea za ruzuku, mbegu za ruzuku. Usipojiunga nao upati mbegu. Simeiona hata hapa Tanzania.
Yes.
Yaani kununua mbegu mpaka huko unatambuliwa. Itafikia mahali watabana zaidi. Utanunua wapi mbegu? Na mbegu zenyewe ni zile ambazo nilimo kivuna huwezi kuzilima tena. Urudi. Wameshaua zile mbegu za asili. Tunza mbegu za asili mpendwa, maana hujui mwaka kesho kutwa na 2027 utaweza kuaccess mbegu hizi za kwako, maana utakuwa chini ya walalahoi milioni 100, milioni 1, na wenyewe wanaendesha, na wenyewe wanaendesha, na wenyewe wanaendesha. Hivi ndio hiyo ndio inaitwa, hii ndio inaitwa mlima Armageddon. Huu ndio unaitwa mlima nani? Armageddon mpendwa.
Harmagedon ni mlima Megido ni mlima wa kiroho, ni centralization, ni centralization of the world order, ni centralization ya mpango wa ulimwengu. Hata maraisi utakuwepo umoja wa wanasiasa.
Umeona jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amezifanya katika kipindi chake cha uongozi cha miaka mitatu na kitu cha kufungua nchi yetu, ambapo uchumi nao umeongezeka kwa kasi kubwa na umekuwa kwa kasi kubwa sana. Sasa uchumi unapokuwa na informal sector nayo inakuwa inaongezeka, inakuwa zaidi. Sasa nyinyi leo kukutana hapa na kuona ni namna gani mta include informal sector katika uwakilishwaji kwenye vyama vya wafanyakazi ambao kimsingi ni utetewaji.
Sekta isiyo rasmi tunaona kwamba ni sekta ambayo ni kubwa na ndio imeshikilia uchumi mkubwa ukilinganisha na ile formal sector. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri hao wafanyakazi kutoka kwenye sekta isiyo rasmi ni wapate nafasi pia ya kuweza kupata mafunzo mbalimbali na ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuwa organize wale wafanyakazi ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi. Tunafahamu kwamba sekta isiyo rasmi pamoja na majukumu yake mbalimbali, ndio wapo watu wengi, wafanyakazi wengi wanawake wako humo kwenye sekta isiyo rasmi, lakini pia wanakosa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa mfano, unakuta hifadhi ya jamii wanashindwa kuwa na mifumo ambayo inaweza kuwa recognize kuingia kwenye
Unaitwa nini? Umoja wa wabunge, umoja wa wabunge duniani unaitwa WCPA, World Constitution Parliamentary Association. Mabunge yote yako chini ya umoja. Walimu vivyo hivyo, kuna umoja wa dunia wa walimu. Makanisa vivyo hivyo. Yaani ili tuweze kusurvive na kuokolewa, lazima Yesu atuweke huru, tuwe free. Tuwe nini? Tuwe free, tuwe huru, ili tumtazame nani? Kristo. Tuwe Wakristo huru. Wakristo huru wa namna gani? Ni Wakristo ambao wanamfuata mwanakondoo kila aenda. Ufunuo 14. Ni watu ambao hawajatiwa unajisi na wanawake, hawajatiwa kwenye vifungo vya kamba vya kufungiwa fungiwa, sijui umoja wa nini, umoja wa nini, hamna cha kuingia kwenye umoja wa nini, sijui waendesha baskeli. Kata, zikate hizo kamba zinazokufunga. Mrithi wa ufalme Yesu yuaja karibu. Amen. Ufunuo, twende kwenye kitabu cha Joshua. Joshua aliingia kwenye mtego na yeye akafungiwa kwenye hizo kamba. Safari ikawa ni nzito. Sasa tatizo ni kwamba, na ambalo linatakiwa likae kichwani katika mwisho wa somo hili, tusiwe tunakurupuka kufanya maagano bila kumuuliza Bwana. Sasa tusome katika hii ni Joshua sura ya 9, inasema, kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo. Sasa tuangalie kitu hapa. Angalia hii kitu iliyofanyika hapa. Angalia hii kitu ndiyo reality ya kile kinachotufunga. Mimi sijui wewe unayetazama huko kwenye umoja wa kampuni gani, I don't know, lakini naamini watu wa Mungu tumefungwa makamba, na itafikia mahali tutaacha hata kusikiliza mahubiri ya ukweli wa leo kwa sababu ya kamba zetu, maana tutaona kana kwamba wahubiri wanatusema, lakini sisi tunasaidia kukata kamba, kuonyeshana wapi tumetekwa, tujiepushe. Amen. Ndivyo hivyo mpendwa, na ndio kusudi la ujumbe. Sasa hapa tunaambiwa kwamba kisha ikawa hapo wafalme wote, maraisi wote wanaokaa ng'ambo ya nini? Ya Yordani. Maraisi wote, wafalme wote wanaokaa ng'ambo ya Yordani walifanyeje? Hapo penye nchi ya vilima na katika Shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa, katika kuikabili Lebanoni. Si huko sasa ndio huko Lebanoni, huko Gaza. Wafalme wote wa huko, yani Mhiti Na Mwamori, Mkanaani, Mperizi na Mhivi na Myebusi waliposikia habari ya mambo hayo ambayo Mungu amewatendea wana wa Israeli, ndipo walipokutanisha pamoja wenyewe. Walikuwa watu wangapi? Namba moja, mfalme nini? Mhiti, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Wako wangapi hapa?
Saba.
Mhiti moja,
Muhuri.
Mwamori mbili, tatu Kanaani,
Perezi.
Mperizi nne, Mhivi tano, Myebusi sita. Waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia. Ngoja niseme kwanza huko Yordani, marais wote waliungana. Marais wangapi? Sita. Walikuwaga saba. Walitengeneza kitu kinaitwa G7. Walitengeneza kitu kinaitwa nini?
7.
G7, mataifa saba yenye nguvu. Yalikuwa mataifa saba yenye nguvu ya kipagani. Sawa, walikuwa ni G7. Wa saba alikuwa ni Wagibeoni. Sawa. Sasa Wagibeoni walijitoa, wakabaki nini? G6. Sawa. Hawa G6 ndio wakapanga vita na nani? Na Joshua. Na nielewa leo dunia jamani imegawanyika vipande vipande. Hatuna G7, hatuna G6, hatuna G10.
Nayo. Nazo. Ipo.
Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua pendwa. Kwa hiyo vita inapounganishwa, haya mataifa yalikuwa yametengeneza G, badala ya G7 kuna moja ikachomoka, wakabaki G6, yakafunga vita dhidi ya nani? Ya Joshua. Sikia sasa, Wagibeoni wakasema sisi hatuwezi kupigana na nani? Maana walisikia habari za matendo makuu ya Mungu, walisikia injili ya Waisraeli, habari za Mungu wao walijua vizuri. Kuna mataifa yatainuka kupigana na watu wa Mungu, kama Mathayo 24 ilivyosema kwamba mataifa yatachukia watu wa Mungu. Biblia inasema nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote, lakini kumbe si yote. Maana Danieli 11 tumesoma pia kwamba Waedomu watapisha, hawatajiunga na nini? Na Roma. Baadhi ya watu walioko kwenye Uislamu watakuja kukataa kata kata kuungana na kanisa Katoliki na watarudi kuungana na Wasabato,
Amina.
kwa sababu wale ni uzao wa Esau ndugu yake nani? Yakobo. Yakobo alikuwa Msabato, alikuwa Msabato, alikuwa Msabato. Wanashika amri za Mungu pamoja na Sabato. Sasa Waedomu walipoenda kule ndio walienda kuanzisha dini za mwezi ambayo ni Uislamu, dini za nyota ambayo ni Usayuni. Sasa wao Waedomu ndio walikuwa wameshika nini? Uislamu. Moabu na Libya ndio vilishika Uislamu. Sasa baadhi yao watagoma kwenda kusaini mkataba wa amani na Roma, kwa sababu wanajua Roma ni muongo milele. Watakapokataa mataifa yao watapigwa, watachomoka, watakuja kuikuwa Wasabato. That is what is coming. Watakapokuwa Wasabato, ndio hiyo sasa, kama Edomu atanusurika na Libya, lakini Wamisri wanaosema hakuna Mungu, yaani Wafaransa wanaosema Mungu Yehova ni nani, wanafananishwa na Egypt ya kiroho, hao wataenda na maji, wataenda na Roma. Kwa hiyo sasa Wagibeoni waliposikia habari za Mungu wa Wasabato wakasema huyo Mungu ni wa kweli kabisa, ni wa kweli kabisa. Sasa tutakufa kama Misri walivyofanya, kama mfalme wangu na Yeriko walivyofanya, na yaani wataona kwamba hawa Wasabato hawajawahi kushindwa, hata kama watu wao huwa wanashinda. Unaona? Na Mungu ndiye amewaahidi kuirithi dunia wakiwa na muhuri wa Mungu, wanasikiliza hizi injili ya malaika watatu. Watakuja hao watu wajiunge, ila watajiunga kwa hila, watatengeneza kao moja.
Na sisi, ila kwa hila. Ila sasa kwa sababu tunajiunga kwenye vyama bila kumuuliza Mungu. Nimeingia kwenye vyama fulani vya wanawake, ulimuuliza Mungu uingie usiingie? Hamna. Haya, kilikuja chama kanisani kikasema kinahitaji washiriki wajiunge, na pastor akasema tujiunge. Je, uliomba ukaomba Mungu kwamba nikuambie hiki chama ni salama si salama? Wewe unasaini tu masignature. Sasa kwa Gibeon walipoona yule Mungu wa Israeli ni wa nguvu, walifanya hivi, wakatenda kwa hilo, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu na juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka na kutiwa viatu na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa kwa miguu yao na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga, yani uvundo. Nao wakamwendea Yoshua hata malangoni pa huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda wakaa kati yetu, mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Unajua Waisraeli waliambiwa kwamba mnaposafiri kwenda Kanaani msifanye agano na wapagani, kama vile sisi tumeambiwa na Ellen G. White kupitia, yaani Mungu amenena kupitia Ellen G. White kwamba tusijifungamanishe kwenye vyama vyovyote, sawa, iwe vya siasa, iwe vya dini, tusijifungamanishe, iwe vya hisa, iwe vya nini, don't do that. Na wenyewe walikuwa wameambiwa wasifanye hivyo. Kufanya hivyo ilikuwa ni mtego, maana hao wapagani hata kama mngekaa nao miaka 20 kwa amani, lazima tabia zao zitakuja kuua tu watoto wenu, because their origin is paganism. Kwa mpagani kama hajaongoka, sijui utamwambia yeye ni Muislamu, tunakula pilau moja, unaenda kusherehekea Ramadhani na yeye anakuja Sabato. Huyo ni mpagani, hajabadilika. Kwa nini asherehekee Ramadhani na nini? Kwa sababu hivyo vitu, upagani upagani, Ukristo ni Ukristo. Are we together? Tuko pamoja kweli? Kwa hiyo hao watu walifanya wakavaa nguo mbaya mbaya, na hao watu walipoangalia wakasema, ona hata viatu vyao vimetoboka, ona hata hali yao inaonekana wamekauka hao. Kwa kweli hawa watu wa Mungu, yaani mtu akaingiwa huruma mpaka akasahau hata kumuuliza Mungu, akasema jamani, leteni karatasi, leteni karatasi tusaini, leteni saini. Wakafanya agano, wakajiapia, wakajiapia. Ukiapa kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaapa kuitumikia serikali na kutii maagizo yote kutoka serikali ya juu. Serikali ya juu naijua wewe? Ni Warumi. Ukishaapa nitatii, nitafanya nini? Alafu ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Ungeni hapa, napiga makofi. Imeenda hiyo, imeenda hiyo mpendwa. Hawa watu waliingia agano. Naomba nisome nimalizie. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao, nao wakamwambia Yoshua, sisi ni watumishi wako. Yoshua akauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, na kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu sasa wa makanisa, wazee wa kanisa wakalewa na nini na huruma, na wakaona hawa sasa tufanyeje hapo, mzee wa kanisa haraka haraka bila kumwomba Mungu, wakafanyeje? Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tuliutwaa ukaliwa moto kutoka nyumba zetu siku hiyo tuliyotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu, lakini sasa tazama umekauka na kuingia uvundo. Na viriba vyetu hivi vilikuwa vimetiwa divai, vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimeraruka, vimeraruka. Na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana.
Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Hawakutaka hata ushauri kwa Bwana, hawakuomba hata. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai. Na wakuu wa mkutano wakawaapia, wakaapa kwa Bwana. Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu, baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao. Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikia miji ya watu hao siku ya tatu. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni na Kefira na Beeroti na Kiriath-Yearimu. Wana wa Israeli hawakupiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwaapia kwa Bwana. Maana waliapa hivi ilibidi wawaache. Ngoja niwaambie sasa kwa nini Mungu alikuwa amewaambia wapige. Hivi ujumbe wa malaika Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 12. Wajibu wetu ni nini?
Malaika watatu.
Malaika watatu. Inatakiwa uhubiriwe kwa watu gani? Ujumbe wa malaika wa kwanza unawaita mataifa yote na kabila zote kumcha nini? Namba 2, kuiangusha nini?
Babeli.
Namba 2, wajibu wetu ni kuiangusha nini?
Babeli.
Kwa kutumia nini? Ujumbe na nini? Na nguvu za Mungu. Maana tunaambiwa kwamba Zerubabeli ataujenga mji si kwa nguvu zake, ila kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zekaria sura ya ngapi? Ya 4. Ngoja niwaambie, niwasomee Zekaria alafu tusome na Ufunuo. Wajibu wetu sio kuachia upagani. Sisi ni kuhubiri Injili ya kuangamiza upagani. Ibada zote za mizimu inatakiwa ziwekwe, yaani kuzichana live. Waswahili wanasema inatakiwa kuzichana live. Ukianza kufunika funika eti tuliziane, ndio hichi walichokifanya hao watu. Yaani mnaangamiza upagani, ila baadhi mnawaacha. Usiseme siri zao hawa, maana tuliingia kwenye umoja nao. Sasa upagani unauacha, uwanjani mwa Bwana unauacha. Ni sawa na kuambiwa bomoeni Yeriko, hapo mnasema tubomoe hapa hapa tuache. Unamwachia shetani mzizi. Baadaye lazima nyinyi mtakuja, maana ule mzizi utachipuka. Na kweli baadaye wa Gibeoni walikuja, yaani ule mzizi wa upagani uliachwa ile ulikuja baadaye, baada ya Joshua kufa. Mnajua nini kilifanya? Watu wakamsahau Mungu. Akaja Samueli wakamkataa, akasema tumetoka tupe wafalme kama wa mataifa mengi. Ndio matunda ya hii compromise. Ndio matunda ya hiyo yalikuwa yamebaki. Zekaria sura ya 4 inasemaje? Kuanzia fungu lile la 6 inasema wajibu wetu ni nini? Anasema nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Fungu la 6 akajibu akaniambia akasema, hilo ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele za Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Mungu alisema mbele ya Zerubabeli ambaye anawakilisha waliojenga Yerusalemu upya. Mbele ya Zerubabeli kulikuwa na nini? Kikwazo ambao ni kanisa la upagani uliitwa kama mlima mkubwa. Mlima huo ni nini? Inasema kwamba ewe mlima mkubwa utakuwa tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema ili kalie. Tena neno la Bwana likamjia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi na wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huku. Fungu la 11. Ndipo nikamwambia, Ni nini mizeituni hii? Na kadhalika. Akasema, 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 akasema. Sawa, hebu turudi kwenye sura ya pili. Sura ya pili, Zekaria. Huo mlima uliokuwa unamtaabisha unaitwa Babeli. Unaitwa Babeli. Unaitwa Babeli. Unaitwa Babeli. Angalia ili fungu, ni mlima Babeli, ni Babeli ile ile ambayo ndiyo ilikuwa inataka kuleta kikwazo. Anyway, nitaisoma kwa wakati mwingine hilo fungu. Sura ya pili. Yes, sura ya pili kuanzia fungu la 6. Sura ya pili kuanzia fungu la 6 ya Zekaria inasema haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya ninyi kama pepo nne za mbinguni, asema Bwana. Haya, e Sayuni, jiponye wewe ukae pamoja na binti Babeli. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Kwa maana tazama, nitatikisa mkono wangu juu yao, na watakuwa mateka ya hao waliowatumikia, nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma. Imba ufurahi, e binti Sayuni, maana tazama, nitakuja nami nitakaa kati yako. Amen. Sasa Wagibeoni si waliingia nao mpaka, yaani sisi tumeambiwa tuibomoe Babeli kwa ujumbe mkali, na tunatakiwa tuweke wazi. Sasa tunazihurumia, tunafanya agano na nini na sehemu ya Babeli, tunaingia umoja wa nini? Ecumenism. Tunapoingia kwenye ecumenism, tunaenda na sisi viongozi wetu wanaenda kuabudu nini? Jua na Maria, kama kina Genuine ndio wanaenda kuabudu. Nyuma kuna sanamu la Hindu, alafu yeye anatoa hotuba hapa. Huo ni ujinga na ni upumbavu, na huu utatuangamiza wapendwa, tutaangamia. Maana Babeli ukihurumia wewe haikuji kukuhurumia, itakuja kufagia na nyumba yako na kila kitu. Wewe hurumia hurumia tu, ficha ficha tu. Wao wakija kukuanika wazi, watakuanika wazi. Hapo utasema bora kumbe na mimi ningewasema kila kitu, maana kama ni mateso ni mateso kweli. Kwa hiyo wao walipoingia umoja na Gibeon, kiapo kikawafunga, na Bwana aliwaambia mliingia kiapo bila kumshirikisha Bwana. Mpendwa, katika siku ya leo ambacho inatakiwa ukielewe na ambacho mbingu zinasema hairuhusiwi sasa hivi. Mungu anatamani kabla hatujafanya jambo tumuombe Mungu, tufunge kuomba, kujikana nafsi, tuombe mpaka Mungu aseme. Kama unataka kuolewa, omba Mungu, funga kabisa, tena hata wiki, mwambie Mungu sitaki sasa chakula, nataka majibu kwanza. Mungu akisema nenda, nenda. Akisema usiende, acha. Maana unaweza ukafungiwa nira na mtu amefungiwa mlango wa rehema. Utakaa na mtu ambaye amefungiwa mlango wa rehema ndugu yangu? Haiwezekani. Ina maana sasa ni bora uhangaike na Bwana katika maombi, ulalame kwenye maombi mpaka mbingu zijibu. Mwambie Mungu, sitakuachia mpaka unibariki. Na haya maumoja ya vyama, haya mavyama, haya ma G7 na ma G6, hayo walipoingia na Gideon, ile agano lilikuwa la uongo, wale watu waliwadanganya. Sasa Joshua akasema, sasa tumeshawaapia, sasa tutafanyaje? Bwana akamwambia, simeshawapa kiapo kinaheshimiwa mpaka mbinguni. Labda Mungu akivunje mwenyewe. Na hapa tumeshaingia maagano mengi. Haya maagano tumuombe Mungu ayavunje, maana Mungu ndio mwenye mamlaka ya nini? Ya kuvunja maagano ya giza. Ulijiapia huko kwenye mambo ya mizimu, mimi nitakuwa mwaminifu. Muombe Mungu, funga kuomba kuvunja maagano haya, avunje, na akikata atakupa taarifa, aidha kwa ndoto ama kwa maono, utaambiwa agano limevunjwa. Lakini ukiendelea kulealea maagano, mnayalealea maagano, Tunayalealea haya maagano mbeleni yatakuja kuchota maisha yetu yote na hatutabaki na kitu. Watu wa Mungu, makanisa, majumbani, maisha yetu binafsi, tusiingie kwenye signature bila kumshirikisha Mungu. Tumshirikishe Mungu, tusiingie ovyo ovyo kwenye vyama vya wafanyakazi. Tutafungiwa vitita na kisha hatutaweza kutoka mijini, hatutaweza kutoka mashuleni, maana umebanwa. Utaamka ila hutasimama, utaamka hutasimama, utaendelea kulala kwenye kitanda cha Babeli. Ukisimama hutatembea, maana kamba zimekufunga. Kata kamba, simama, ondoka. Baba anatupenda, anatungoja, anatusubiri kwa hamu, anatamani tusifanye makosa ya kina Joshua. Lile agano lilibaki vile vile, ikabidi sasa wale wa maji 6, wale mataifa sita walioungana wakasema tunawapiga Joshua, tunawapiga nao Gibeon. Ikabidi kwanza waliyesema tunaenda kuwapiga wa Gibeon kwanza. Wa Gibeon wakaja kumwambia Joshua, huyu tusaidie, maana tumeungana na wewe tena kwa agano, huyu tusaidie kuwapiga hao. Joshua akabeba kazi ya kupigana kwa ajili ya nini? Ya watu wa Babeli. Akaenda kupigana, ikabidi aulize kwa Bwana. Inabidi kila kitu tuulize Bwana kabla hujaenda kuhubiri, uliza Mungu, niende nisiende? Aikwambia nenda nenda. Sasa hivi sio wakati wa kukumbuka, kwa sababu tuko vitani sasa hivi. Akaambiwa nenda, nitawachia mikononi mwako. Walipoenda kupigana sasa kwa ajili ya Wagibeoni, wakapigana. Sasa si unajua siku masaa yanakimbia. Mungu akasimamisha jua ili sabato isiingie mpaka wamemaliza nini? Vita. Mungu akasimamisha jua. Baada ya kusimamisha jua, Mungu akaongeza msaada wa malaika wa Mungu, wakaingia vitani. Wakaanza kuleta nini? Mawe. Wakaanza kurusha mawe. Mvua ikaanza kunyesha, mvua ya barafu yakawa inashuka mawe, yanapona maadui tu. Oh, haleluya. Mungu wetu ni mwema, aliwasaidia hao Gibeoni, maana walijisalimisha kwa Mungu. Wakasema sisi jamani, tumejisalimisha kabisa. Mungu akawapigania kupitia Joshua, lakini walipaswa kwanza wamuulize Mungu. Hilo lilikuwa ni kosa, Mungu alifunika tu. Lakini aliwapigania wale wapagani, akaleta mabarafu yakaanza kupiga lile jeshi la maadui, mabarafu yakashuka kama wewe. Po, po, po. Na hata siku za mwisho Mungu amesema atashusha mvua ya mawe, maana ameweka ghalani silaha angani na silaha wapi? Twende kitabu cha Ufunuo 16 tumalizie mpendwa. Mbingu zinapigana kwa ajili ya watu wa Mungu. Watakaonyenyekea Mungu atawapigania. Watakaonyenyekea wasijipiganie wenyewe. Tusijipiganie sisi. Eti watu tutakosa cha kununua, tutashindwa kula, sijui ni nini, tujiunge nao, sijui fanye nini. Wewe unamchezea Mungu wewe. Hebu tusome Ufunuo 16 fungu lile la 17. Biblia inasemaje? Wakati vita ya Armageddon ikiwa ni kubwa imechachamaa, watu wa Mungu watapiganiwaje? Wakati upapa unasema ha ha ha, tumeshinda. Sikiliza, kitakachotokea ni hiki. Wakati mataifa yanasema yamewashinda watu wa Mungu, yanaangamiza maisha yao. Sikiliza, mwisho wao utawafikia, ajali itamfikia na wala hapatakuwa na mtu wa kumsaidia. Roma inafikiwa na ajali. Kanisa la Roma linafikiwa na ajali, linakwisha na mataifa yake yanakwisha. Haleluya.
Amina.
Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake. Hiyo Ufunuo 16 kuanzia fungu la 7, Biblia inasema, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, na sauti kuu ikatoka katika hekalu la mbinguni, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa, it is done. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko lile. Na mji ule mkuu Babeli, mji mkuu wa Vatican, ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele ya Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu. Mungu atalipa mpaka madeni ya zamani ya wale waliouawa na ile damu iliyomwagwa zamani, Mungu anaenda kulipa zote.
Akasema kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena, na mvua ya mawe kubwa sana kuliko ya kipindi cha Gibeoni, kuliko iliyonyesha kipindi cha Joshua anapigana na G6. Yalishuka mawe ya kipindi kile. Sasa hii itashuka jiwe moja, uzito wake anasema mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana nani? Mungu. Lakini wamepigwa kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa sana. Imekwisha. Wapendwa, usisubiri mambo haya yatimie. Wakati wa kujisalimisha amri kwa Mungu ni sasa. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mkubali, mtii, fuata nyayo zake. Ametuambia tunatakiwa tupige Babeli, tuangushe yote, upagani wote uanikwe, siri zote zianikwe, usibembeleze ukasema hawa ni marafiki, hawa tunakula siri nini, sisi tunacheza nao mpira. Unaenda na maji, mpendwa. Mungu ameagiza, fanya alivyoagiza. Amen. Amen. Na baada ya hapo mvua ya mawe itakapopiga dunia, watu watashangaa, majumba yao nini inapiga jua, jiwe linapiga, na hapo maji yote yalikuwa damu, jua limeunguza. Watu ndio watatafuna ndimi zao, watu watatafuna ndimi zao. Wanacheza na Mungu kwenye uhalisia. Ukija utatamani muda ulioupoteza kufanya biashara Babeli, utatamani wote ungekuwa bawabu nyumbani mwa Bwana. Utaikumbuka hiyo Zaburi ambayo Daudi alisema, ni heri ningekuwa bawabu nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa miaka 1000 kwenye uovu. You remember that. Tutakumbuka. Ni bora tuwe wainjilisti tunaovaa viatu vilivyoisha kuliko kuvaa kiatu kizuri na gari zuri, lakini uko kwenye mfungamano na kamba za Babeli. Jitafakari ndugu yangu, jitafakari mpendwa, ujue ambavyo Mungu anatamani akuokoe. Na kisha ukishaelewa, jifunze kwa makosa ya wengine. Usijidai wewe ni mjuaji kuliko wao, na wao walikuwa na akili kuliko hata sisi, tena walikuwa na nguvu kuliko hata sisi, na walikuwa na roho wa Mungu kuliko hata sisi, lakini wengi walienda na maji, walifaulu wachache. Be careful. Tunaposoma vitabu vya huyo mama Ellen G. White, tusivichukulie kuwa ni vya mama, ni Bwana. Tukiwa wajuaji tutayaona. Mungu atubariki. Mungu atubariki na atujalie kuendelea. Part 3 ambayo ni sehemu ya 10 na ngapi? Na 2 ya Yeriko 2030. Tunaenda kuangalia kitu kingine panapo mshamba. Kitu kinaitwa nini? Kitu kinaitwa nini? Kitu kinaitwa nini? Tunaenda kumalizia sehemu nyingine muhimu ya kuelewa safari ya Yeriko. Ni nini? New World Order. Kiini cha vita ni nini? Ni mafuta, dhahabu, ni kutaka ukubwa au ni nini? Tutaenda ndani sana. Turudi kwenye video ile tuliangalia mwaka 2022 inayoitwa The Tomorrow World. Tunaenda kuangalia zaidi sehemu ya 13. Mungu akubariki sana. Tupate kuomba. Mtakatifu, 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 tunakushukuru na kutukuza Bwana kwa maneno yako. Umenena na utatimiza kama ulivyonena. Tunaomba utuokoe, tunasalimisha maisha yetu na maisha ya ndugu zetu na wajoli wenzetu. Tunaomba utulinde, utuongoze, utawale mioyoni mwetu, tawala katika maisha yetu. Hata maagano tuliyoyafanya pasipo kujua au kwa kujua na vyama vibaya, Kwa damu ya Yesu uvivunje, utuweke huru Yesu, ukate vikamba hivyo vilivyotushikilia, tupate kusonga mbele. Tusiishie tu kuamka na kubaki mahali pale pale tulipo, akili zetu zikiwa zimedumaa. Tuokoe, tuchukue hatua, maana ushindi wa kesho ni pambano la leo. Yaani tuwe na akili, tusisubiri kesho kupigana vita. Pambane sasa. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Baada ya dhiki na shida za dunia hii, tutamwona Bwana Yesu aliyetufia. Tutamshukuru Mwokozi kwa upendo ulio mkuu. Ni kitambo kidogo tu tutakutana. Ni kitambo tutakutana kwenye mji wake Bwana, na tutaimba wimbo wa Musa. Haleluya, umetukuka. Ni kitambo tutakutana kwenye mji wake Bwana, na tutaimba wimbo wa Musa. Haleluya, umetukuka. Hapana giza pale, Kristo ndiye nuru. Tutatawala naye Bwana siku zote. Kisa cha ukombozi tatusimulia.